Mpili TV Online.
Na katika makumbusho haya ya Karagwe Heritage Museum, ukifika utajua ni jinsi gani unaweza kupata maziwa na ukaweza kujua kwamba ni njia gani unaweza ukazitumia ili kusudi upate process ya kupata mafuta ya ng'ombe kupitia maziwa. Na huyo hapa mwenyekiti anazidi kutuelezea.
Asante Mpili TV. Sasa hivi tunataka kuongelea ufugaji wa ng'ombe pamoja na mazao yake, sana sana maziwa. Kwanza ng'ombe hizi tulizonazo Karagwe zinaitwa Ankole na inaonekana zimetokea Ankole. Na kutokea Ankole, Ankole ya Uganda.
Kore kwa maana ya Uganda.
Kipindi hicho Uganda haikuwepo, hiyo mipaka imewekwa na wazungu. Kwa hiyo na inasemekana zaidi kama miaka 500 mpaka 700 iliyopita hizi ng'ombe zimetokea Afrika ya Kaskazini. Hizi ng'ombe aina ya Ankole ambazo zina mapembe marefu meupe. Na Mnyambo hapa Karagwe anajivunia sana kuwa na mifugo ya namna hiyo. Inaonekana inaitwa prestige, ufahari kumiliki ng'ombe za aina hiyo. Hasa baada ya kufika mazingira ya Karagwe, kuanzia Ankole ukaanza mchakato wa mazao ya
Kuzalisha mazao mengine kutoka kwenye ng'ombe
ng'ombe ambayo ni maziwa. Hasa hayo maziwa mara nyingi yanatunzwa kwenye jagi la mti, jagi la mti ambalo linaitwa echanzi. Hilo jagi la mti, baada ya kutunza hayo maziwa, kabla ya kuyatunza, kuna nyasi, aina fulani ya nyasi inayotumika kuiwasha, inaitwa obwitizo. Kifaa kinachotumika kinaitwa akaitizo. Kwa hiyo ule moshi unaingia kwenye ile jagi la mti kwa ajili ya kutunza maziwa, kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri, lakini vile vile kuongeza ladha. Na maziwa yanaweza kukaa kwa muda mrefu yakiwa mle. Lakini mazao ya pili hayo ni maziwa fresh.
ambayo hayajachemshwa
Yameshachemshwa lakini hayajaganda. Lakini vile vile kwenye hiyo jagi ya mti ambayo echanzi, vile vile unaweza kuweka maziwa mgando yaliyoganda, yogurt. Sasa maziwa yaliyoganda, kuna process nyingine inayofanyika hapa, inasema hiyo process hiyo ni kutengeneza mafuta ya ng'ombe, lakini obviously ni mafuta ya maziwa yaliyotokana na maziwa ya ng'ombe.
Ambayo yanatumika kwa na
Yale matumizi yake kwanza yanatengenezwaje? Panakuwepo HCC container fulani kubwa, ukiweka mle unaanza kutikisa kwa muda, mafuta, maziwa maziwa, maji na mafuta yanajitenga.
Kwa maana unaweka maziwa yanajitenga katika hatua kuu tatu.
Yanajitenga katika hatua kuu mbili. Yaani maziwa ndiyo maji yanayojitenga, lakini mafuta na yenyewe yanafanya nini? Yanajitenga. Yale mafuta yanaondolewa mle kwenye container, yanahifadhiwa kwa muda ili yakomae. Hasa matumizi ya hayo mafuta,
Na pengine kabla ya matumizi inatumia muda gani kutoka katika hali ya maziwa kuelekea mafuta na maziwa?
muda ni muda wa masaa. Yanaweza kuchukua saa moja mpaka masaa mawili kwa kutikisa mpaka mafuta yajitenge na maziwa.
Kwa kutikisa
Yaani mafuta yakishatoka kwenye maziwa si maziwa tena. Yaani tuseme mafuta yakishajitenga na maziwa yanakuwa ni maji. Ni maji na maziwa. Ni maji na mafuta.
na mafuta.
Sasa yale mafuta yanatumika kwenye vitu kama vitatu hivi. Kitu cha kwanza ni kwa chakula, kukaanga na kutumia kwenye chakula.
Process ya pili ni kujipaka lotion.
Kwa hiyo unaweza ukajipaka mafuta ya ng'ombe, yani ukaendelea kunawiri vile vile.
Na unanawiri kuliko haya mafuta tunayotumia sasa hivi. Mazuri sana. Ila watu wanaogopa ile harufu. Kama unaogopa harufu unaongeza nani? Unaongeza smell nyingine, unaiperfume. Lakini la tatu inatumika kama dawa. Kama watu waliovunjika, kati ya process ya dawa zinazotumika ni pamoja na mafuta. Pamoja na mambo mengine, yani kwenye dawa inatumika. Kwa hiyo matumizi yake ni mara tatu. Sasa turudi kwenye hiyo milk jug tumeiongelea sana. Jagi la mti ambayo tunaita echanzi. Kuna jinsi ya matumizi yake. Kile ni kuhifadhi maziwa, lakini vile vile inatumika kunywea. Sasa kwenye kipindi cha kunywea kuna staili ya kulishika. Inabidi ushike kwenye kitako, bottom. Kushika kwenye bottom ukaanza kunywa, kwanza inaonyesha utii na heshima.
Na vipi nikishika katikati tofauti na kulishika kwa chini?
Sasa itakuwa ni opposite ya ile. Yaani hapa ukishika kwa chini unaonyesha utii na heshima kwa maziwa na chakula. Sasa ukishika tofauti, yani usiposhika ukishika tofauti, yani ni kinyume cha hayo utii na heshima. Sasa sijui ni nini, unaweza kunisaidia?
Na kama vile
utovu wa nidhamu na tabia mbaya. Ndivyo unavyoonekana.
Umeenda kinyume na.
Kinyume na. Kwa hiyo ukishika kwenye shingo kama chupa ya bia au chupa ya soda, hiyo kwa Kinyambo wanasema, kwa Kinyambo wanigichanzi, yani umeniga nani jagi la mti ile umeliniga, ambayo unaonekana ni mtovu wa nidhamu na una heshima na una adabu.
Kwani ukilishika hivyo hilo unalozungumzia kwamba unakuwa umeliniga, ni kwamba ukinywa hayo maziwa huwa hayapiti au yanakuja kwa shida?
Haya maziwa utakunywa tu. Kwani sasa hivi ukichukua chakula, wali, pilau, ndizi, ukaweka kwenye beseni huwezi kula? Lakini watu wakikuta unakula kwenye beseni, sio utaona yani wewe ni mtovu wa nidhamu.
Wanakushangaa sana.
Wanakushangaa. Ni hivyo hivyo. Kula utakula na utashiba, lakini utaonekana ni mtovu wa nidhamu. The same as ushikaji wa hii milk jug. Inabidi uishike jinsi inavyoshikwa. Ndio tofauti iliyopo hapo.
Na umezungumzia kwamba maziwa hayo ya baada ya kuwa maziwa na kuweka kwenye hicho chanzi, yanakuja ndo unatumia process nyingine, yanakuja yanazalishwa mafuta kupitia wale ng'ombe uliowazungumzia wa Ankole ambao inasemekana wao miaka ya hapo zamani walitokea North Africa, kwa maana ya Morocco, nchi kama Arabia ambazo ziko ukanda wa kaskazini, Senegal.
Senegal ni West.
Na ukiondoa swala hilo la kusema kwamba hawa ng'ombe wa Ankole, hawa ng'ombe wengine wa kizungu au ng'ombe wa kisasa, wao maziwa yao ukiyatengeneza hayawezi formulate hayo maziwa.
Nafikiri swala tungempata afisa mifugo ndiye angeweza kulijibu zaidi. Mimi naongelea mambo ya makumbusho na ng'ombe naongelea za asili. Sasa hizi za kisasa hizo nafikiri bwana mifugo anaweza kuliongelea kama anaweza kupata maziwa na mafuta. Mimi na base zaidi kwenye utamaduni wa mnyambo na ng'ombe zilizopo hapa, sio Friesian wala nini.
Na inaonekana mnyambo saa hizi kuna mnyambo wa kufuga hizi aina ya ng'ombe wapi ambao ni ng'ombe wa kizungu?
Na mimi nawaona, lakini sina.